Vyakula vyenye kuongeza maziwa kwa mama anayenyonyesha. Karibu Dostaja Daily Tips. Wageni tunawakumbuka kuendelea kusubscribe, lakini msisahau kushare na wengine. Lakini ikikupendeza pia unaweza ukatuwekea like. Karibu sana, tufuatilie, tuendelee kupata dondoo za afya, dondoo za malezi. Karibuni sana. Hebu tuangalie orodha fupi ya vyakula vyenye kumwezesha mama anayenyonyesha kutoa maziwa mengi. Haswa kuna wamama ambao wana tatizo la kutotoa maziwa ya kutosha wakati wa kunyonyesha. Kama hilo tatizo halisababishwi aidha na ugonjwa ama kuwa labda na uvimbe kwenye ziwa au jipu, ni kwamba tu maziwa yako hayatoki bila reason yoyote. Hebu jitahidi kula vyakula vifuatavyo ili uweze kupata maziwa ya kutosha kwa ajili ya mtoto wako. Tende ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza kuongeza maziwa ya mama anayenyonyesha. Kwa hiyo jitahidi kupata tende, unaweza ukazitafuna zenyewe ama ukazila na maziwa au ukanywa juisi ya tende yenye maziwa pia. Jitahidi kupata hata robo kilo ya tende, alafu unaweza ukaisaga pamoja na maziwa ama ukawa unatafuna tende mara kwa mara. Ni nzuri sana kwa afya yako, lakini pia inaongeza maziwa kwa wingi. Kitu kingine ambacho kinaweza kuongeza maziwa yako ni pilipili manga. Kwa kutumia pilipili manga inaweza ikakusaidia sana. Unaweza ukaiweka kwenye uji ama kwenye juice ama hata kwenye chai. Inaweza ikakusaidia sana kuongeza maziwa. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na pilipili manga. Hata wale ambao wanatoka kujifungua tu immediately wanawekewaga pilipili manga au tangawizi kwenye uji. Inasaidia mno mno, maziwa yataanza kutoka kwa kasi bila shida yoyote. Mbegu za maboga pia ni nzuri sana, zinasaidia kuongeza maziwa ya mama. Kwa hiyo unaweza ukatafuna mbegu za maboga zilizokaangwa. Hizi mbegu za maboga siku hizi zinauzwa sana masokoni. Kwa hiyo nenda nunua mbegu zako za maboga, zioshe vizuri, zianike. Halafu unaweza ukazikaanga, ukawa unatafuna mara kwa mara. Au unaweza ukazisaga pamoja na unga wa uji. Ukishazikaanga, chukua unga wako, mahindi yako kama ni ya kawaida tu ambayo hayajakobolewa, nenda kasage pamoja na mbegu za maboga. Zinasaidia sana uzalishaji wa maziwa kwa wingi. Lakini pia unaweza ukala boga lenyewe. Boga ni kirutubisho kizuri sana, hata kwa watoto ni kizuri sana. Hatujazoea kula maboga sana, lakini nakushauri leo anza kula maboga. Kama unanyonyesha, una shida ya kutoka maziwa, chemsha boga lako, unaweza ukalisaga na maziwa ukanywa. Linasaidia sana kwenye uongezaji wa maziwa. Supu ya samaki aina ya pweza ni nzuri sana pia. Inasaidia kuongeza uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo unaweza ukatafuta pweza wako ukamtengeneza, na kuna watu wenye utaalamu wa kuwatengeneza hao pweza, ukachemsha supu yake ukanywa. Inaweza ikawa supu ya pweza au supu ya samaki hao wa kawaida. Ni nzuri sana, zinasaidia kwenye kuzalisha maziwa. Hata supu ya hivyo unaweza ukaweka hata pilipili manga au tangawizi. Hivyo vichombezo vyote vinasaidia katika uongezaji wa maziwa kwa mama anayenyonyesha. Kwa namna hiyo unajitahidi tu kufanya vile ambavyo unaviweza, kwa sababu hivi vitu vyote unaweza ukajikuta kwenye mazingira yako uweze ukavipata vyote. Kwa hiyo kwa vile ambavyo unavipata, jitahidi kuvitumia ili kumsaidia mtoto aweze kupata maziwa ya kutosha. Lakini usiache kunywa uji, hata kama unajiona tayari hivi umetoka kwenye stage ya uzazi lakini bado unanyonyesha, uji au vimiminika kama juisi, lakini ujitahidi kupata maji ya kutosha pia. Lakini uji wenyewe pia hakikisha una virutubisho vya kutosha, sio uji tu peke yake umesaga mahindi yako peke yake, ambayo tena mahindi au mahindi ya sembe, hapana. Unaweza ukasaga mahindi ambayo hayajakobolewa yale, lakini ukawa umeyachanganya na hiyo ufuta, ukasaga, ukawa unakunywa uji. Unasaidia sana kuongeza maziwa, lakini usisahau kunywa na maji ya kutosha.
Vimiminika vya kutosha pia vinasaidia sana. Mboga mboga ni muhimu pamoja na matunda. Jitahidi sana kama una kula matunda kwa kula matunda peke yake ama kwa kuyasaga kama juisi au pudding, vinasaidia mno kwenye kuongeza maziwa, lakini pia itamsaidia mtoto kupata maziwa ambayo yamekamilika yenye virutubisho vya kutosha. Mboga za majani ni muhimu sana. Ukiweza kwa kila chakula unachokula, hakikisha unakula mboga za majani. Kwa leo nitaishia hapo, lakini jitahidi kupata hivyo vyakula kwa mama anayenyonyesha ili kupata virutubisho vya kutosha. Karibu Dostaja Daily Tips, endelea kusubscribe, tutaendelea kuleta video mpya, lakini weka notification, kile kikengele ambacho kiko kwa pembeni ya subscribe, kiguse kile, utakuwa unapata taarifa kila tunapoweka video mpya. Karibuni sana, asanteni kwa kutusikiliza, asanteni kwa kutufuatilia. Karibuni mno.